And the incident happened at like in the middle of the night. There were some girls who burned the dorm. It was like frustrating because like huku unajua utapitia wapi, moto ilikuwa imesha spread, so like wengine ilibidi waruke, though kuna wengine walishindwa, kuna wengine walibebwa na usingizi, kuna wengine walifaintia huko ndani, so wangeweza kumake it.
Nini hasa ilikuamsha? Ni nini ilikuamsha?
Mi niliamshwa na nduru za watu, like hiyo scream plus moshi.
Then what happened?
After like kuona like moshi imejaa, ni like mi nalala like kwa dirisha hivyo, so ilibidi like nilipita tu kwa dirisha like hivyo tu, like nikaruka. Niliruka kutoka first floor and then like after kuruka mi niliruka na mguu. Kuna wengine waliruka na mgongo, kuna wengine waliangukia stairs. Mimi niliruka na mguu, like sikuumia any other place, ni mguu tu. So after like kuruka, nikajaribu like kustrain kutembea kufika place yenye like moto ikispread siwezi fikiwa. And then kutoka hapo saa nikabebwa, nikasaidiwa, then nikapelekwa sasa like St. Joseph. Before St. Joseph tulipelekwa hosi yenye iko Gilgil, ndio sasa tukapelekwa St. Joseph. Sasa kutoka hapo tukaambiwa tunapelekwa Kenyatta. Well, tuliruka tukiwa karibu cube yetu nzima, though kuna wengine hawangeruka. And ilikuwa impossible kupitia the main door cause moto ilikuwa imesha block kwa corridor, since cube yenye ilikuwa inachomeka ilikuwa very close to ours. Like each cube kunakuanga watu like 20 na tuliumia watu 1, 2, 3, 4, 5, watu 5. Hao wengine walihepa, wengine like walibaki huko ndani, sasa like walichomekea huko ndani. Well, before moto itokee, sisi kama grade 10s tulikuwa tumeambiwa like tunaenda retreat ya grade 10s like for fun tu that Sunday. And then like hao wenye walichoma dorm, si tulisikia like walikuwa like na shida na prince like the next day. So maybe waliamua kufanya hivyo ndio wasikuwe kuingia kwa shida. Yeah. Nilikuwa na marafiki wangu wenye walipoteza maisha wawili. Like mmoja alikuwa analala hapo kwa entrance, mwingine alikuwa analala huko mwisho. So like hao wangeweza kumake it. So I will live to remember them. Hiyo dorm iko spacious na like iko sawa cause like hakuna mtu alikuwa na shida. Like your work was just to come, you bathe, you sleep. And tomorrow you wake up, you clothes, you go back to class. So like haikuwa na shida at all na walimu or the staff. Could have not been the best way cause like wangeenda tu waambie walimu what's the issue na nini wanasumbuliwa nayo shule.
Hiyo siku ilikuwa on Thursday, saa 10 ya usiku ndio nilipata message kwa wall ya shule. Nisikia message zimeingia mingi, kuangalia ni message za shule. Nikaona ati kuna moto shule yenye nimepeleka mtoto. Sasa nikashindwa kufanya chochote, nikakaa. Nilikuwa na mtoto huyu mdogo. Nikaamka nikamtayarisha, akaenda shule. Ndio nikajitayarisha niende kuangalia mtoto wangu. Kukaakaa, mtoto wangu akanipigia simu. "Mum, shule imechomwa na saa hii niko St. Joseph Hosi." Sasa nikajitayarisha haraka haraka, nikaenda St. Joseph. Kwenda huko, nikaambiwa amereleasiwa. Kwenda shule nikampata hayuko. Sasa nikapanic, nikarudi hadi St. Joseph nikampata ameumia miguu yote mbili.
Labda ameumia vipi miguu yote mbili?
Ako na fractures. Mguu mmoja iko na fracture mbili kwa ankle na hii ingine ni fracture pande moja. Kutoka hapo tukaambiwa lazima wapelekwe Kenyatta juu ya ile uchungu walikuwa nayo. Sasa wakakuwa airlifted mpaka Kenyatta na sisi tukawafuata. Tukapata kama wamefungwa, uchungu imeishaisha. Sasa kwa Kenyatta tumekaa one week, tulidischargiwa jana.
Hali yake iko aje?
Alikuwa na uchungu uchungu, lakini walikuwa wanammanejia. Walikuwa wanaangaliwa vizuri. Sasa tulifika hapa 5:30 asubuhi. Akakunywa chai. Nikamwambia aende alale kwa bedroom yao, akakataa, akaniambia halali huko, aende tulale na yeye. Sasa nikamwachilia alale, but mi sikulala juu ilikuwa already asubuhi.
Sasa labda nimwangalie leo kama atakuwa na hizo vitu. Ataweza kuwa na nightmares. Mimi tu nashukuru Mungu juu mtoto wangu ile cube yenye iliwashwa moto ilikuwa cube 7 na yeye alikuwa cube 8 opposite. Sasa nashukuru Mungu juu aliweza kuescape, na najua mtoto wangu anakuwa na usingizi. So angechelewa achomekee huko. Hiyo ni ndio kitu nashukuru Mungu. Na kusema ukweli, hakuna mzazi anaweza lea mtoto ati unamlea kwa hiyo criminal ways. Unamlea kwa njia nzuri, mtoto ndiye mwenyewe asikizagi venye mzazi anamwambia. Sasa nasema hawa watoto kama wangeongeleshwa na wazazi na counselors kwa shule, wakipata mambo kama haiwafurahishi kwa shule, waende waambie walimu wao badala ya kufanya hizo vitu, sababu hiyo ni madhara. Hata wewe ukiwa na mtoto kama huyo kwa nyumba unaweza kuwa unamuogopa. Mi sioni madhara ya CCTV, sababu hata hiyo CCTV ilikuwa kwa corridor. Haifiki kwa vitanda za watoto. Inaona tu hapa corridor venye watoto wanatembea. Mi sioni madhara. Hata nataka na request kama wanaweza kuwa na operator wa CCTV ndio aonage venye watoto wana move. Sasa hiyo madhara haingefanyika. Hawangechoma kama kulikuwa na operator wa CCTV. Mi haini sina shida na CCTV. Mũciari wa Utumishi, nĩ mũciari wa Joan. Hĩndĩ ĩrĩa twakorirwo nĩ riboti ĩyo ya ciana cukuru nĩ ĩrahĩa, twaiguire kĩeha kĩingĩ mũno, tondũ nĩndamenyaga kairĩtu gakwa nĩ karĩ toro. Rĩu ndarigagwo kana nĩ ahotire kũ escape kana nĩ agĩcinĩirwo kũu. Rĩu ngĩigua ndainaina mũno na ngĩmaka nginya ngĩremwo nĩ gwĩka ũndũ ũrĩa ndekaga thaa icio. Nĩguo ndaikarangire mwana wakwa akĩhũrĩra, akĩnjĩra e St Joseph thibitarĩ. Ngĩigua ndacokwo nĩ gathayũ hanini. Nĩguo ndeharĩirie ngĩthiĩ nginya thibitarĩ, ngĩamba kũmwaga, ngĩthiĩ nginya cukuru ngĩrwo ndarĩ kuo bado. Nĩguo ndacokire nginya St Joseph ngĩmũkora. Ngĩkora nĩmekĩtwo first aid, rĩu me process-inĩ ya gũtwarwo na helicopter mathiĩ magathondekerwo Kenyatta.
Kenyatta wamũkora mũirĩtu ahana atĩa?
Hĩndĩ ĩyo arĩ na ruo na arĩ na oxygen nĩ ũndũ nĩ magucĩtie ndogo. Rĩu makĩrwo mathiĩ marorwo kana nĩ magucĩtie ndogo na mathondekwo magũrũ mau tondũ nĩo marĩ na ruo mũno. Tũkinyire rũcinĩ, rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndĩmwĩrire athiĩ agakome bedroom, ndĩmũtware bedroom, anjĩra ndangĩthiĩ gũkoma kũu e ika, nĩ araigua guoya. Rĩu ndakĩmũtwara gĩtanda-inĩ gĩakwa. No niĩ ndinakoma. Rĩu ngũmũmenya wega ũmũthĩ. Mabatiĩ counseling tondũ ũndũ ũcio ndũrĩ ũramauma mũtwe nĩ kũririkana arata ao arĩa marahurũkire. Nĩ mwana mwega, mũhoreri, ndarĩ maũndũ maingĩ na ndirĩ ndamũkũĩra handũ na ũremi o wothe. No ũremi wa ciana tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkĩrera mwana ũrĩa gũtabatiĩ. Rĩu niĩ nguga aciari tũgerie kwarĩria ciana, ona mathukuru maya makarehagĩra ciana ici counseling, tondũ kĩndũ kĩa mbere iboko nĩ ciaigirwo thĩ, ũguo no marĩirio. Marehagĩrwo counselors kaingĩ kaingĩ. Niĩ ndĩrona ciĩna mahĩtia, ndĩrona ciĩ sawa tondũ CCTV icio ta rĩu icio cia Utumishi cirarĩ corridor, citironaga ciana kũrĩa ciĩkagĩrĩra nguo. Ningĩ privacy ya ciana rĩ, ciana ici cithiaga ũguo, ona gwĩthamba mathiaga ũguo, ndiũĩ nĩ privacy ĩrĩkũ ĩrahithwo tondũ methambaga nginya atano bafu ĩmwe. Na CCTV ndũngĩthiĩ wone ciana ũrĩa atĩ ũhingũrĩre ũkone ũrĩa ireka. Nĩ njega tondũ korwo tiyo rĩ, gũtingĩramenyekire nĩkĩ kĩracinire. Rĩu nĩwona ciana icio onokorwo no nĩ cikuohwo kana ũrĩa cikwĩrwo rĩ, no nginya cikũgĩa na gĩthomo gĩa kwarĩrio. Niĩ ona ndĩrarigwo nĩkĩ kĩrathumbũra ciana tondũ by the way mathomete wiki 4. Rĩu no mokire matwĩre nĩkĩ kĩratũma. Rĩu o nĩo mangĩtwĩra nĩkĩ kĩratũma marege thukuru kana meke maũndũ ta macio.